Asifiwe. Leo ni siku yetu wa tuko session ya pili ya tulioanza wiki iliyopita, ambako ujumbe wetu unasema terminate your, tengua mtego wako. Na nilifundisha kasoma kwa kitabu cha Isaya, andiko ambalo nilisomaga muda mrefu na hata kwenye maombi yangu nimekuwa nikilitumia, lakini kuanzia wiki iliyopita nikaanza kuliona katika hali ya utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma Isaya 46:10 inayosema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nitangazaye mwisho mwanzoni. Nitangazaye mwisho mwanzoni. Kwenye ulimwengu wa kiroho ambao ndio unatengeneza uhalisia katika ulimwengu wa kimwili, unaongozwa kwa mamlaka, kwa authority. Unaongozwa kwa mamlaka. Ulimwengu wa roho unaenda kwa order. Kwa hiyo kama kwenye ulimwengu wa kiroho Mungu anatangaza mwisho wako mwanzoni, maana yake anakumilikisha mwanzoni, anakupa nguvu ya kutawala mwanzoni, na kile anachokupa anakuwa amekwisha kitangaza. Kama ni biashara, nguvu yoyote ya biashara haianzi pale ambako mtu anaanza biashara. Nguvu ya biashara inaanza toka pale Mungu alipomdesign mtu, alipomtengeneza na akampa fursa ya kuwa mfanyabiashara. Maana yake Mungu alitangaza mwisho wa huyu mtu mwanzoni. Wakati anamuumba alitangaza mwisho wake ya kwamba huyu hatakuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo Mungu anapotangaza, maana yake anatangaza kwa sababu ana mamlaka, lakini ni oda inakuwa imetolewa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa, anazaliwa, anakuwa, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho anakuwa ana umbrella, anakuwa ana mwamvuli ambao umemfunika kwenye eneo la uchumi, mwamvuli unaosomeka mfanyabiashara. Lakini ni mwanzoni ndiko ambako alitangazwa. Kwa hiyo ni Mungu atangazaye mwisho mwanzoni. Si mwanadamu atangazaye mwisho wa mtu mwanzoni. Wanadamu wana mazingaombo mengi, lakini Mungu hana mazingaombo. Kwa Mungu kazi yake ni kutangaza, maana yake na akitangaza imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. That's why Mungu akishatangaza, kinachofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho ni ushindani unaanza kinyume na kile ambacho Mungu amekitangaza. Kinachofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho ni ushindani. Kwa sababu Mungu akishatangaza, ndani ya nafsi yako kinachozaliwa ni picha. Kuna picha ambayo inazaliwa ndani ya nafsi yako. Unajikuta ndani ya nafsi yako picha ambayo unayo ni ya biashara, picha ambayo unayo ni ya kuajiliwa, picha ambayo unayo ni ya kuwa mke. Hii picha inaletwa kwa sababu Mungu alikwisha tangaza, na alitangaza kwa mamlaka. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho kilichofuata ni vita kinyume na kile kilichotangazwa. Kwenye ulimwengu wa kiroho, Mungu akikuangalia amekudesign kuwa mama wa watoto 6, na ndani ya watoto 6 kila mtoto Mungu alikwisha mtengeneza. Kwenye ulimwengu wa kiroho kinachofanyika ni spirits zinainuka kufuatilia uzao. Sometime waga najiuliza, Mungu anasema atamwacha baba yake, atamwacha mama yake, wataambatana. Ni mahesabu ya Mungu peke yake. Anasema 1 jumlisha 1 ni sawa na 1. Ni Mungu peke yake alivunja hiyo protocol. Kibinadamu 1 jumlisha 1 is equal to 2. Lakini Mungu aliposema hawa watu wataambatana, maana yake Mungu aliweka uungu katika kuambatana, lakini akaweka na baraka ya kwamba wakazae na kuongezeka. Maana yake package ya kuzaa na kuongezeka Mungu amekwisha itangaza. Na wakajiuliza, kwa nini watu wanakosa watoto? Kwa nini watu wanakosa watoto? Ni kwa sababu vita ya huyu kukosa mtoto haijaanza alipoolewa au alipooa. Vita ilianza baada ya Mungu kutangaza ya kwamba kwenye tumbo lake la uzazi amebeba magiant, ambao hao magiant watatikisa dunia na sauti ya Mungu litasimama mahali ambako Mungu atakuwa amewaweka. Kwa kwenye ulimwengu wa kiroho wanaangalia miaka 50 ijayo au miaka 20 ijayo au miaka 10 ijayo, wanaona ya kwamba ulimwengu utapoteza lakini Mungu atagaini. Kwa kinachofanyika sasa, wanatafuta ni wapi watakapoweka mtego wao, mtego ambao wakiufyatua wameharibu uzao. Wanakuta kwenye familia yenu wanapata mwanya. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata kuna wanaume wananisikiliza kwa njia online, na wengine wamekuwa hata wakihujumu wake zao kwa nini hawana watoto. Lakini unakuta kuna wanaume wengine kwao mtego wao ni siku anaoa. Kwa nini siku anaoa? Kwenye ulimwengu wa kiroho anakuwa na nafasi ameandaliwa labda ya kuwa kuhani wa ile familia, kuwa kiongozi wa ile familia. Na kwenye ile kuna mtu awe kiongozi wa ile familia, kuna namna ambavyo ni lazima aendane na kanuni ya ile familia. Kwa hiyo umeamka zako pa pa pa, umekutana na angel. Angel anatokea kwenye familia ambayo kuna foundation ya kiungu.
Unampeleka Angel nyumbani, hana kasoro, lakini cheki ndugu zako wanavyo rise against Angel. So unakuta Angel anapenda maombi, anakomaa na Mungu, ndoa katikati ya vita wanafunga ndoa. Lakini unakuta ya kwamba mvyoingia kwenye ndoa tu pap, mnapoanza ajenda ya kusema Mungu tunataka tuongezeke, unakuta ajenda ya kuongezeka hakuna. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtego uliowekwa toka mwanzoni, na huu mtego ulikuwa unasubiria tu tukio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwenye ulimwengu wa kiroho wanaweza kukutengenezea paka mtego, paka ofisi ya kwenda kufanya kazi. Lakini yet Mungu ameumba dunia nzuri namna hii, akawapa watu idea za kutengeneza magari ili tuendeshe magari, akawapa watu idea ya kuchora nyumba ili tujenge nyumba, akawapa watu idea ya kugundua product zinaendana kwa mwaka ili na sisi tu shift according to mabadiliko ya teknolojia. Lakini yetu tuna struggle. Kwa nini tuna struggle? Ni kwa sababu tulipotangaziwa mwisho wetu mwanzoni kwenye ulimwengu wa kiroho ndipo vita ilipoinuka. That's why lazima uvae jaketi la kuwa fighter. In order to survive kwenye hii dunia ni lazima uwe fighter. In order to survive, in order to survive ni lazima uwe fighter. Kwa nini lazima uwe fighter? Kwa sababu kitu chako kilipotangazwa wewe haukuwa aware. Mitego mingi tunayowekewa, tunawekewa tukiwa hatuko aware, tukiwa hatujui mtego unawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka lini mtu akaweka mtego wa panya na panya akiwepo? Eti ishawahi kutokea? Unaweka mtego wa panya na panya, ishawahi kutokea? Unajua msijifanye mmezoea sana Dar es Salaam hapa. Si ndio? Hebu kumbuka kwamba hata Dar es Salaam kwenyewe ulikuja na mfuko wa Rambo. Alafu kisha kumbuka kumwambia Yesu asante, alafu nijibu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sometimes lazima uwe proud na your body background. Bwana Yesu asifiwe. Hey, lazima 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 lazima. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukumbuke kwamba kuna siku ambako ni ili uweze kulala ufike asubuhi, lazima uweke mtego wa nini? Mmoja alikuwa anaongea na mheshimiwa mmoja, akaniambia nampenda sana Mungu kwa sababu Dar es Salaam nilikuja kwenye Land Rover miaka hiyo, ma Land Rover yalikuwa yanabeba nyanya yanatoa Ilula yanaleta Dar es Salaam. Alafu nilikuja na mfuko wa Rambo, alafu na viatu vya plastiki chachacha, natoka navyo nimeulambia mchana, jua likipiga miguu inakosa balance. Anakwambia kwenye visigino vyangu kulikuwa kuna alama. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuelezea paka analia, anasema I love God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini anampenda Mungu? Kwa sababu asingeweza kutegua mtego wa poverty, wa umaskini, angerudi na yeye kijijini tena. Unajua hapa Dar kuna watu wanakujaga Dar na wanaondoka. Panya anawekewa mtego akiwa hayupo. Mitego mingi iliyowekwa kwenye uchumi wetu, mitego mingi iliyowekwa kwenye biashara, mitego mingi iliyowekwa kwenye ndoa, mitego mingi iliyowekwa kwenye uzao, iliwekwa tukiwa hatuko aware. That's why leo ninaenda kuita kuanzia kizazi cha kwanza, kuanzia kizazi cha mwisho mpaka kizazi cha kwanza, kwa sababu Wengine wanateseka na shida ambao mtego uliwekwa na kizazi cha kwanza, na wewe uko kwenye kizazi cha tatu. Ndio maana nimesema you must be a fighter. Lazima uwe mpiganaji. Ili uweze kuzalisha vya kimwili, ni lazima uvizalishe vya kiroho kwanza. Hauwezi kuzalisha chapati ikatoka kabla ngano haijakandwa kandwa kwanza, kabla haijasukumwa. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo ambayo unayo, kuna mahali walikulia timing. That's why nikasema kuna watu mwanzo wao ilikuwa ni siku ya kuzaliwa. Siku iliyozaliwa wakaweka mtego. That's why today I must clean your birthday date. Your birthday date is your date of your born. Hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi waga sielewi siku yako ya kuzaliwa kwako unaichukuliaje. Sijui siku yako ya kuzaliwa kwako waga unaichukuliaje. Kwa sababu kuna watu mitego yao iliwekwa siku ambayo wamezaliwa, na kuna watu mitego yao iliwekwa siku ambayo babu yake alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukienda kwenye msiba, jitahidi kuwa wa kiroho. Unalia lakini unakuwa wa kiroho, kwa sababu kuna vitu kwenye ulimwengu wa kiroho vinasubiriaga matukio yatokee ili viweze kumvamia mtu. Biblia inasema alipanda mbegu njema kwenye kitabu cha Mathayo 13 kuanzia mstari wa 23 wa 24. Alipanda mbegu njema kwenye konde, mahali ambako pana faida sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukiwa ni mtu ambaye umewekewa mtego, utaenda kwenye ofisi ambayo imewapromote watu wengi, maisha yao yakabadilika, lakini wewe ukajikuta ya kwamba though you are there, lakini maisha yako hayabadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema walipoenda kulala usiku, adui akaenda akapanda magugu. Hawa watu walipanda mbegu, lakini ndani yao walichoka, wakaenda kulala. Kwa nini adui asingeenda kupambana nao wakati wanapanda mbegu? Kwa nini akasubiria wakiwa wamelala? Adui amekuja kukuwekea mtego wa kukumaliza. Anasubiria umetumia nguvu kubwa, anasubiria umetumia nguvu kubwa ya kufikiria, nguvu kubwa ya utendaji, nguvu kubwa ya utekelezaji, alafu ndio anakuja kuweka magugu. Adui alivyokuja kuweka mtego wa magugu, maana yake alikuja kuweka hukumu ya mauti kabla ya ile mbegu haijakuwa. Kuna watu mnatembea chini ya hukumu ya mauti kwenye kazi, kwenye uchumi. Ile hukumu ya mauti inakufuatilia. Kwa nini? Kwa sababu kuna magugu yalikuja kupandwa wakati ukiwa hauko, wakaja wakaweka magugu pap. That's why narudia tena, ni lazima uwe fighter, ni lazima uvae jaketi la kuwa fighter. Usipovaa jaketi la kuwa fighter, uhusiano wako na Mungu utakuwa 100%, lakini uhusiano wako na Mungu juu ya kumiliki na kutawala, juu ya kiu ya moyo wako, juu ya Mungu afanye vitu kwenye maisha yako, utakuwa Hora. Mbinguni utaenda, lakini kuna vitu ambavyo you will never enjoy. Iko mbegu njema iliyopandwa kwenye maisha yako, lakini wakati familia yako ikiwa haiko aware, wakati ndugu zako wakiwa hawako aware, walikuja wakatangaza hukumu mwanzoni. Nilikwambia last week, judgment ya mtu kupewa kazi, anavyoingia tu kwenye interview, ile first expression ya chairman wa interview na panel nzima inatoa kabisa mwongozo ya kwamba huyu mtu anaenda kupata kazi. Ni sawa ukiwa mshamba, ukiapia mahali kwa mara ya kwanza, tunakuhukumu pale pale, tunajua huyu ni mshamba. Na tafsiri ya mshamba ni mtu kutojua kitu. Kuna vitu vingi vimeharibiwa mwanzoni. Leo unakimbilia kwenye matawi, wakati kwenye shina kuna vitu vingi vimeharibiwa. That's why today ni lazima twende kwenye mashina. Kuja nikupe mfano mmoja tuingie kwenye maombi. Wiki iliyopita kuna kesi moja tu nilinayo. The whole week nilina kesi moja tu. Huyo binti anatakiwa aende kusoma nje mwaka ujao, lakini Mungu amemdesign huyo binti kuwa profesa. Kwa anaenda kusoma doctorate yake mwaka ujao, na amepita kwenye hatua zote, anachosubiri tu ni mwakani aende, na amepata scholarship nzuri sana, nzuri sana. Unajua kuna zile scholarship za kujiburuza buruza kidogo, mkae kidogo, mjichange change. Yaani amepata scholarship ya 100%. Lakini kwenye ulimwengu wa roho wanaujua mwisho wake mwanzoni, wamemwekea timing, wamemwekea mtego siku anayosafiri. Na yeye some days ago akaota yuko airport na ndugu zake, alafu akaota kwao Dodoma kwamba amesahau passport Dodoma. Kwa hiyo alivyoamka akakemea, akakemea pap. Kwa alivyokuja nikamwambia, hebu weka mkono wako wa kushoto kwenye mkono wangu wa kushoto. And then zile adui akaanza kusema, huyu ni kinara wa familia yao, huyu ndo mzuri kwenye familia nzima, kwa sura, kwa umbo wa kila kitu na kwa akili. Huyu ndo kinara wa kubadilisha familia yao. Na sisi ni Wakirosa, tumeapa ya kwamba hataenda. Hata ile masters yake alosoma nje tulimwachiachia tu, lakini hivi vingine havipati. Wakasema haendi. Angalia, focus kwangu. Sasa soma tumsaidie huyu mama ili isitoke kwenye track. Ushers, nendeni kule. Sasa watu wenye mitego tayari washahama. Nachokisema, unajua mtu anaelekea mtego, ha focus. Okay, turudi darasani. Mimi nimsaidie nimpelekeni kule. Niangalieni mimi basi naisema. Niangalieni mimi naisema.
Ukielewa vizuri leo, utaacha kupambana na watu. Utavaa jacket la kuwa mpambanaji kwenye maombi, na ukawa kesi zako unazipeleka kwenye maombi. Yule dada au yule binti, wakati namwombea wakasema huyu hachomoki. Hachomoki. Hapo tayari washafanya fujo, washapiga piga meza yangu, washamwaga mwaga mabeseni yale ya kutapikia. Wanaongea ofisini kwangu wanafahamu. Ni theater ya kudeal na walipa kodi na watu wanaokaa kwenye maisha ya watu hawalipi kodi. Unajua mzimu babu yako au witchcraft wakikutesa hawalipi kodi. Kuna kodi gani wanalipa zaidi ya kukunyanyasa na kukutesa? Wakasema hachomoki. Nikamwambia mna madai? Wakasema ndio. Huyu mtu tumemshikilia toka tu anazaliwa, na huyu ndo wa kubadilisha familia yao. Nikamwambia naondoka. Wakapiga mikwara yao alafu wakaondoka. And then alirudi kwenye normal sense, akawa analia kwa uchungu. Akamwambia relax, duniani Yesu alisema tunayo dhiki, tujipe moyo mkuu tutashinda. Lakini kushinda hii dhiki ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kulikuwa kuna, akaniambia yes mtumishi. Some few weeks ago niliota niko airport nimesahau passport. Nikamwambia wewe huko Ulaya ungepasikia tu kwenye bomba. Nikamwambia ungepasikia tu kwenye bomba. Listen, chochote ambacho kimewekewa mtego kwenye maisha yako, mtego uliwekwa wakati wewe haupo. Kuna watu Mungu amekuweka kwa ajili ya kufeed your family, kwa ajili ya kulisha familia yako, kwa ajili ya kubadilisha familia yako. Na devil hana furaha kwa sababu anajua kabisa once ukifanikiwa familia yako itafanikiwa. Lakini usiku wa leo kila ambaye Mungu ameweka mbegu njema ya kubadilisha historia ya familia yao, kubadilisha historia ya familia yako, kubadilisha maisha ya familia yako, lazima leo Mungu akukomboe, lazima leo Mungu akuondoe mahali ambako wanafikiri ya kwamba wamekuwekea mtego. Leo tunafuatilia mitego ilipowekwa, tunafuatilia mitego ilipowekwa. Ulikuwa ni usiku umelala na ulikuwa haujui chochote, wakaja wakaweka mtego kwenye faili lako ofisini. Ghafla unaenda ofisini, kila mtu anakukataa. Unaenda ofisini, hakuna appreciation. Unaenda kwenye biashara, mauzo yameshuka. Unawadai watu pesa, hawakulipi pesa zako, watu wanakudhulumu. There is something wrong somewhere. Manake wameweka mtego kwenye nature ya biashara yako. Ndoa yako ilikuwa na amani, ghafla ndoa imebadilika. Wameweka mtego wa ulevi kwa mume wako, wameweka mtego wa ukorofi, hakuna maelewano. Tunaenda kufuatilia mitego ilipowekwa, tunaenda kufuatilia mitego ilipowekwa. Haijalishi walikuja usiku, na sisi tunawaendea usiku leo. Adui alikuja usiku, tunawaendea usiku leo, tunawaendea usiku leo. Kilio cha mwenye haki ni machozi ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humshindia kwa yote. Utalia usiku, lakini asubuhi yako ndio sasa, kicheko chako ndio sasa. Kuna watu mmewekewa mitego, maisha yenu hayana furaha, maisha yenu hayana burudiko. Leo tunabadilisha hiyo historia. Mgeukie jirani yako, mwambie mtego unaondoka leo, mtego unaondoka leo. Mwambie ni season ya kwanza ya kuondoa mitego. Mwambie ni season ya kwanza ya kuondoa mitego, ya kuondoa mitego, ya kuondoa mitego. Leo kuna sura za watu zinabadilika. Kuna watu wamewekewa mtego kwenye sura zao. Ukiingia mahali watu wanakukataa. Na kwa kuwa walimwengu wana tabia ya unafiki, wanaonesha wanakukubali, lakini usiku wa leo tunapangua, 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 tunatengua mitego. Mwalimu wangu wa HR chuo kikuu aliniambia, ukiwa bosi Ukiwa HR una uwezo wa kuconvince cabinet au ukaconvince body, mkaterminate contract ya mtu na mkamlipa mtu fidia, mkaachana naye. Leo nasimamia mamlaka niliyopewa na serikali ya mbinguni, tunaterminate hiyo contract na hawatapata fidia yoyote, hawatapata fidia yoyote. Wakati wanakuchakaza uso wako na kunjamano na miaka 25, lakini you look like a person of 35 years old. Wakati wameharibu uso wako, watu hawakuiti, hawakuambii how are you, wanakuambia habari yako dada. We must terminate that contract. We must terminate that contract. Uko na mme wako alikupenda, alikuita honey, alikuita darling, leo anakuita mama fulani, huko amegeukia pembeni. We must terminate that contract. Lazima upendo wa mara ya kwanza urudi kwa jina la Yesu. We must terminate that contract. We must terminate that contract. Kuna watu mmechukia paka haya maisha. Jamani, haya maisha ni matamu. Haya maisha ni mazuri. Haya maisha ni mazuri. Ndio maana kila siku tunatengenezewa magodoro yenye ubora kwenye kulala. Kuna watu hata wakeshi wakiomba wanakesha wakilia. Leo tuna terminate hiyo contract ya machozi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, what lazima waogope. Hawatakurudia tena. Wamekuja kwa njia moja, lakini tunapoterminate mtego wao na kuondoa, tunakitengua na hatuwapi compensation yoyote. Angalia Mungu ambacho atakifanya leo. Compensation itarudi kwako. Wow! Compensation itarudi kwako. Waloteswa kwenye kazi kwa mitego, Mungu atafanya compensation kwako. Mungu atafanya compensation kwako. Kuna watu mmesaini new contract lakini hamjasaini mshahara kuongezeka. Kesho HR anakuita. I speak as the prophet, I speak as the apostle, I speak as the man of God, I speak as the man of God. Tuna uwezo wa kubadilisha vya kiroho vikabadilisha vya kimwili. Tuna uwezo wa kubadilisha vya kiroho na badilisha tumbo lako la uzazi. Kama waliweka mtego ukiwa kwenye mzunguko wako, tunaufyatua huo mtego. You must conceive. You must conceive. Pokea neema ya mapacha. Pokea neema ya mapacha. Pokea neema ya mapacha. Nasema I don't care. Kuna evil spirit imekaa kwenye tumbo lako la uzazi, lakini you must conceive. Kuna watu ni mahodari wa kupata hela, lakini hela hazikai. Unapokaa tu hela tayari matobo yanakuwa yashawekwa. Unajua, ninakumbuka wakati tukiwa wadogo tukaenda kijijini. Unajua sasa mnachukua makopo yale ya bati alafu mnatoboa kule chini, alafu mkienda kuoga kule kijijini mnaweka maji hivi. Kwa hiyo una experience kama vile uko Dar, kumbe uko Kahama Igunda kijijini kabisa, kijijini kabisa. Ukiweka hivi maji yanachuruzika namna hii, ukiweka hivi maji yanachuruzika namna hii. Angalia, unapata tu testi ya muda mchache. Ikifika saa ya kwenda kuoga unafikiria ile adha ya kuweka lile kopo, maana yake you don't enjoy. Kuna watu wanatumia nguvu kubwa kupata furaha, wakati baada ya kupambana lazima upate furaha yako. Nasema hakutakuwa na huo mzunguko tena. After today, after today, after today, in the name of Jesus. Wakati kuna mtu tu akiingia akiweka hivi, unajua kuna kitu kinaitwa pressure pump. Pressure pump, maji ukishapeleka kule, ukitaka ingie ndani uoge kwa muda mfupi na ufurahie raha ya maji ya mvua, ufurahie ukiosha vyombo uoshe kwa haraka. Kuna kitu kinaitwa pressure pump, na pressure pump ikiwashwa waga inalia. Pressure pump ikiwashwa waga inalia, na maji yanatoka kwa haraka sana.
Na maji yakitoka kwa haraka sana, zoezi linalohitajika maji yatumike linaenda kwa haraka sana. Kuna watu pressure pump zao zilizimishwa kwenye ulimwengu wa kiroho na vitu vyao vikawa vinapata maji taratibu, lakini usiku wa leo tunawasha pressure pump, tunawasha pressure pump, tunawasha pressure pump, tunawasha pressure pump. Naiwasha pressure pump yangu, siwezi kumaliza 2018 kama nilivyoianza. The same to you, the same to you. This week I was praying, nikamwambia Mungu, umetuita katika agano, zimebakia Mungu siku chache mwaka uishe, lakini bado kuna Mungu, mambo hajaenda sawa. Akaniambia ndo maana nimekupa ufunuo ya kwamba kuna mitego lazima itoke watu kabla ya tarehe 31 mwezi wa 12 2018 lazima wafurahi. You must celebrate, you must celebrate, you must celebrate. Lazima tusherekee. Wapendwa, sijaja kukufariji. Mimi sio motivation speaker, mimi ni mtumishi wa Jehova, mimi ni mtumishi wa Mungu niliyoko ndani ya agano. You must celebrate. You must celebrate. You must listen. What I know, by any means it is necessary. Ninachojua kwa namna yoyote inawezekana. Kwa namna yoyote. Kuna watu wamekubeza, wamesema toka Januari kwenye maombi, mwezi wa pili kwenye maombi, wakatutukana mpaka sisi watumishi tunaokuombea, wakasema mwezi huu wa 11 kwenye maombi, na sisi kwenye maombi hatuendi, mambo yananyoka. Ninasema tunabadilisha kauli zao. Tumekaa toka Januari mpaka Novemba tukiwa tuna mimba na uchungu, na saa ya kujifungua imefika. Inapofika saa ya kujifungua, mwanamke haonagi aibu kwa daktari, haonagi aibu kwa mtu yoyote, anajua ni saa ya kusukuma. Nimetumwa nisukume mimba yako itoke, nimetumwa nisukume biashara yako, nimetumwa nisukume leo, nimetumwa nisukume leo, nimetumwa nisukume leo, nisukume afya yako uwe mzima, nisukume biashara yako uwe mzima, nisukume familia yako ipone, nisukume ndoa yako ipone. Nimekuja kusukuma leo. Umelia kwa uchungu, enough, it is enough. My God. Kuna nyimbo gani nisikia naimbwaga? You are a living God. Oh. Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Mm. Uh-huh. A living God. Oh. Hence no one. Kuna mbali anasema you are my protector, you are my defender. Kuna mambo Mungu asipofanya unashindwa kuimba ya kwamba you are my living God. Mandarabashekeraba. Kuna mambo Mungu asipoyatenda you cannot sing that you are a living God. Niko hapa kukwambia you must sing tu usiku wa leo. Lazima uimbe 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 usiku wa leo. Hauwezi kusema you are my protector wakati una kansa, wakati una kisukari, wakati wanakusimanga. We must change your history tonight. Saa imefika wamuone our living God. Karabasata Yabosandara. One day I was going home to visit my father, and then nifika to home, simu ya washikaji ambao unajua safari ya mtu mwenye wito na mambo mengi, watu ambao hawakutegemea kama kuna jema hata na mimi kununua pikipiki mbali Phoenix.
ambayo haina gia. Mmoja akanipigia simu akaniambia, "Joe, kama nimekuona." Nikamwambia, "Yes, I'm the one." Akanambia, "I want your God. I want your God. I want your God. I want your God." Ninasema baada ya maombi ya leo, familia yako itasema tunamtaka Mungu wako. Kazilo abababa shakaraba. Rabababa shakaraba. Rabababa shakaraba. Rabababa shakaraba. There is a time Mungu anakaga kimya na wao they don't see our God, lakini behind the scene Mungu wetu anakuwa anapambana against the bad willing in our life. Na kuna saa ambayo Mungu, there is no way he must stand. Na nasema there is no way Mungu anasimama. Leo tutaimba, you are a living God. Hence there is no one like you. There is no one like you. There is no shakaraba. And then nikamwambia I'm at home, nina kikao na mzee na nikitoka nitapita hapo. Nikatoka nikawakuta kijiweni, nikapaki, nikashuka. Unajua ukiongea nao ukiwa kwenye gari unasema jamaa analinga. Nikashuka nikaanza kuongea nao. Wakaniambia we want our God. Nikamwambia it seems hata ranch ya Mjara. Nikafungua wallet yangu, nikawapa pale wote wamekaa 10. Nikamwambia Mungu awabariki. And then when mwingine akasema nakusindikiza paka Mawenzi stendi. Nikamwambia no problem. Akaniambia huko kwenye huu mnyama, I want your God. I want your God. I want your God. Nasema mtu ambaye hana mtoto, Mungu akupe mtoto. They want to see your God. Mtu ambaye mshahara wako uko chini, mshahara wako upande, biashara yako ipande, they must see your God. Kuna watu paka kwenye vikao vya familia hawakuheshimu kwa sababu michango unaotoa ni midogo midogo. Lakini from today Mungu anaachilia overflow. Tunaposema yeye ndio defender, wacha awe protector wetu, wacha awe defender wetu. Utaenda kwenye familia na watamheshimu Mungu wako. Ifike mahali waogope hata kunywa pombe ukiwepo, waseme kuna Mungu, hatuwezi kuchanganya na vilevi. Ninasema kuna familia Mungu anazikusanya leo, kuna koo Mungu anazikusanya leo. Karababababababa pasha. Wakati naoa, mke wangu akana wasiwasi, kwao watafanya nini? Nikamwambia subiri tu kwenye mahali kwanza. Kwenye mahali, unajua ukioa cha gani eh? Unaoa ndo unatake control ya kila kitu. Nikawapelekea juisi za kutosha na soda za kutosha. Ikaisha. Akaniambia how about the issue of the send off? Mimi nimeenda kwenye kikao cha harusi. Ndugu zangu wananiambia, sasa mchungaji usituletee mambo yako ya kichungaji. Ni lazima tukate miti tupande miti. Wakasema lazima tuweke mataputapu ya kule Bioris, tuweke na mataputapu ya nje. Pombe kali. Nikasimama huku nikitabasamu, nikawaambia Mungu ninayemtumikia achanganyagi mambo. Na nikawaambia harusi kwangu mimi ni madhabahu. Kwa hiyo mule ndani hapata kuwepo na pombe. Kamati msipitishe pombe. Nikaongea kwa confidence. Wakamwambia mzee, hivi kweli mzee Sembatwa unakubali? Mzee akasema tunaoa sio sisi, anaoa ni yeye. My God, my God, my God. Wakasema hatutapata michango. Weye, weye, weye. Michango ilikuja mpaka tukaikataa. Na kwa nini? Kwa sababu when the living God akitaka approve failure kwa watu, anafanya kitu ambacho ni zaidi ya kufikiria kwao, ni zaidi ya mtazamo wao. Send off haikuwa na pombe, harusi haikuwa na pombe, kwa sababu walimjua Mungu wetu. Ni maombi yangu watu wamjue Mungu wako. Hata kama biashara imefilisika kabisa, unaonekanika we as a failure, as a failure, as a failure. Hata kama kazini wanakuona wewe as a loser, As a loser, as a loser. Hata kama kwenye familia they don't understand you, hata kama ofisini they don't understand you, those are rabosika rabosika, hawana final judgment. Wana uwezo wa kuweka hukumu, lakini hukumu yao sio final. Walioweka magugu, hukumu ya magugu kwao haikuwa final. Final judgment ni kwa Jehova. Hauwezi ukaimba ni kwa neema tu, huku kodi ya nyumba shida. My God, marabasia, stand up with your own feet. I'm tired kuona watu wanateseka. We must change your history tonight. We must change. Na tuna muda mzuri wa kuomba mpaka saa 2:30. We must change your history. Yaani kesho pamoja kuna sikukuu, lakini lazima ule pilau nzuri au kitimoto kizuri, kwa sababu baada ya usiku wa leo, unajua ukiwa na stress hata kitimoto hakipandi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatubariki na tutakuwa na muda wa kufanya diet. Lazima kama ulikuwa unavaa 34, kwa nini usivae 36? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kipindi niliacha kuvaa masuti kwa sababu yalikuwa yanabembea kwenye mwili. Juzi nimetest nikaona kumbe anakaaga vizuri kwenye mwili angalau, kwa sababu kuna kipindi ambacho suti ipo, lakini kwa sababu ya mambo yaliyojaa kwenye moyo, you cannot put on it. Kuna watu mna vitu, kuna watu mlitakiwa muanze project zenu, mlitakiwa muanze safari za maisha, lakini hamjaanza kwa sababu kwenye mioyo kuna mateso. We must change your situation. One thing I know, one thing I know, one thing I know is a good God. One thing I know, alipoachilia mpango mzuri wa maisha yako, adui alifuatilia ule mpango. One thing I know, umekutana na a lot of preachers kwenye maisha, wahubiri waliobeba mateso. Umekutana na rafiki yako naye ni as a preacher, akakwambia it is impossible. Wacha nikwambie, Mariamu alifuatwa na malaika akasema inawezekanaje, inawezekanaje? Jana nilikuwa nasikiliza historia ya mtu ambaye namuadmire sana, na siku zote nilikuwa najua ya kwamba ameanza movement kwa muda mrefu, lakini wakati anaelezea historia yake akasema movement ikaanza 2012 na leo ni miaka 6, ana sauti katika taifa lao, ana investment za kutosha, amefanya mambo ambayo kuna watu hawajawahi kuyatenda. Ninasema there is a God anayekuwezesha. Usijali kwamba watu wanakuambia kumekucha, usijali watu wamekwambia ya kwamba ni usiku wako, lakini mimi nakwambia ni asubuhi yako.